Continue. Odi.
Wewe shida nini wewe?
Samahani, anko anayekaa humu ndani tulimwazima jana pasi, nimekuja kuchukua baba anataka kanyoshee.
Kwani humo ndani hayupo?
Juu ila kuna ufunguo sijui amefunga. Kupo wazi.
Basi ingia chukua.
Mlango si nilifunga, nani ameingia ndani? Jamani, nilipiga dawa, mtu nani tena ameingia ndani? Nani tena ameingia, ameacha mlango wazi jamani, na nimepiga sumu humu ndani. Na sumu haijatoka. Sasa nani?
Yesu!
Maskini. Vanessa. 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 Mtoto wa jirani Vanessa. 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 Karibu bosi. Nani ndani nimepiga sumu jamani, nani? Ndani nimepiga sumu ya kuua vijidudu wa kutambaa na kuruka. Nani? Kiongozi? Hapana, nanili.
Habari.
Safi bosi.
Kwema?
Sio kwema bosi.
Sio kwema. Sasa bwana, tunakuazima pasi mpaka tuje tena tufuate, si ndio? Eh?
Hapana bosi, nanili.
Nimemwagiza sasa mtoto wangu aje kufuata pasi hapa, naye sijui ameenda kucheza. Yaani mimi nashindwa kuelewa na matatizo gani mtoto wangu huyu.
Hapana bosi, nanili.
Eh.
Mimi pasi nilivyo pasi nguo nikaiweka pale sawa kwenye meza.
Eh. Sasa ndio nipatie kwa sababu natakiwa ni pasi kesho asubuhi niwahi kwenye interview.
Nisikilize bosi.
Eh.
Sasa nikaweka pale kwenye meza sasa, nikasema ngoja nipulizie sumu humu ndani ya kuua wadudu wanaotambaa sijui na kuruka sawa.
Ndio. Eh.
Sasa nikasema ikiisha sumu ndachukua pasi ndakufanyaje, ndakuletea.
Utaniletea.
Sasa sijaelewa, narudi namkuta mtoto wako ameshaingia ndani na mlango nilishafunga kwamba mtu asiingie yote, kuna sumu kali humu nimepulizia dawa.
Ameingia humu ndani.
Ndiyo mtoto wako amefariki.
Yuko wapi? Eh. Amefariki. Mbona tamka kirahisi sana? Yuko wapi? Vana. Vanessa? Vana.
Yaani unasikia bosi,
Eh, kanywa baridi.
kwa maana hiyo mimi pasi akaingia, pasi ndio ile pale pasi yako.
Eh. Sawa.
Yeye ndio huyo.
Vanessa. Vane. Mungu wangu, mtoto wangu wa pekee. Vanessa.
Nasikia bosi, bosi.
Vane. Wewe mnyati bana. Mwamsha. Vane.
Mimi nimepiga nanili na kopo la sumu ya nanili ndo nimetupa jalalani, nimepiga kwa sumu na hata harufu. Sasa wameingia humu ndani. Niliwaambia majirani mtu yote asiingie humu ndani mwangu.
Wewe umemuua mtoto wangu.
Bosi,
Sumu imuue mtoto wangu hivi?
ya ndio hawa.
Sumu tu. Ilikuwa ni kitendo cha kuingia na kutoka. Eh? Watoto wanapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, kumbe nyinyi mnawachukua watoto mnaenda kusafisha nyota zenu, si ndio?
Hapana bosi.
Hapana nini? Mimi nitakuelewa nini?
Mimi sumu ni sumu bosi.
Ni sumu gani? Sumu gani ya kumuua mtoto hapa?
Mimi hapa na mke wangu nanili.
Eh? Mganga mkuu. Kwa hiyo hapa sasa hizi amekupigia ili ajue kama kazi umeshaimaliza, si ndio? Hapana nini?
Ah, Mboneke.
Kiongozi, how are you? Shalom shalom.
Aisee, unanikumbuka?
Ndipo sura inakuja inakuwa.
Inakuja wapi? Tumesoma wote Mboneke.
Ah, kweli. Ah, kiongozi, naona kana nili mtau hapa.
Hapana, mimi nafanya kazi hospitali ya rufaa. Mimi pale ni mganga mkuu. Nimekuja hapa na mke wangu, tumekuja kumcheki mgonjwa.
Basi ndo nanili, naomba namba yako ili nikiwa naumwa familia na matatizo unakuja unanisaidia.
Ah, basi.
Haya basi. Ni save nani?
Ah, sasa hivi tu mganga mkuu inatosha.
Ah, mganga mkuu. Nisikize, huyu hapa mganga mkuu nilisoma naye, ni mganga mkuu hospitali ya rufaa.
Nini nikusikilize nini? Nataka mtoto wangu. Mtoto nataka.
Vanessa.
Mtoto bwana, wewe.
Aya, na Vanessa, kwani usikii sauti ya babako?
Mtoto.
Ni mimi tu nani? Vanessa, Vanessa.
Sasa fanya juu chini mpaka huyu mtoto aamke.
Aya,
Awe mzima.
Vanessa.
Ni nini hicho? Ni nini? Ni nini?
Vanessa.
Ni nini unafanya hivyo? Ni nini unafanya hivyo?
Lazima nifanye juu chini mtoto wangu.
Sasa ndio unamburuza. Unamburuza.
Vanessa. Vanessa.
Ni nini?
Vanessa.
Why you always me?
Sema asante basi. Nakupa chakula useme asante.
Why you always me?
Unapokea chakula useme asante. Taratibu wa wapi? Nakupa chakula useme asante. Unapokea chakula lazima useme asante. Utaratibu wa wapi?
Kuleni.
Ha binti, nakupa chakula huko kimya. Shibe.
Una nini kiongozi? How are you? Shalom, shalom. Na mimi nilitoka kukojoa, mimi ndo rafiki yake huyu na huyu hapa.
Ah,
Wananifahamu, nilikuwepo na
no ulikuwepo.
na kiongozi.
Natakiwa mle mshibe.
Majukumu ya kujenga nchi anasemeje bwana?
Sawa. Natakiwa mle mshibe.
Haya bosi, mimi nina kazi kidogo, ninaenda hapa hapa.
Ah, kula hapa hapa, kula. Kula hapa hapa mshibe kabisa.
Haya bosi.
Kula ni jamani. Sawa sawa.
Ndoto yangu ilikuwa kama wewe.
Na. Msimwage chini, kula vizuri.
Mwage usimwage, mbona unamwaga nani chips na chini ni
Usema kula vizuri.
Haya.
Kwa msalabu ungetoka hapa.
Sema mkila mkashiba, kila mtu atasema ukweli. Aliiba nini hapa kama? Uliiba nini?
Ile bendera ya jeshi.
Wewe
Mi niliiba sare ya jeshi nikawapelekea wanakwaya.
uliiba nini?
Na nili samani bosi, nasikia mambo ya uwizi.
Wewe itafuata zamu yako. Uliiba nini?
Mimi siwaga mnafyatua matofali jeshini.
Ndio.
Mimi ndo niliiba nikawapelekea wanaojenga nyumba za kawaida huko.
Unatoa kambini unapeleka.
Nani aliiba? Wewe uliiba vitu jeshini, uogopi jeshi?
Wewe uliiba nini?
Mimi
Sema.
niliiba viatu nikampelekea mume wangu.
Ah, viatu vya jeshini unapeleka kwa mume wako. Bibi, na wewe ulikuwepo na umri huu. Uliiba nini wewe?
Mimi sikuiba, mimi niliwasaidia tu kuambia wageti la jeshini lile halilindwi, hapana mlinzi, ndo nilichoresha mchongo wote huu.
Ah, mzee wa ramani.
Ramani.
Ah, ulikuwa mtu kati.
Winga.
Nani we bibi.
Eh.
Kwa hiyo kwani sasa mliamua kwenda kuiba nyie jeshi?
Na wewe zamu yako itafata.
Wewe
Na bosi, sisi ambao hatuhusiki na haya mambo tukalie huko labda.
usiki uliiba nini? Rudi hapa.
Na mimi bosi, mimi sipo kwa hawa. Hawa mimi na wizi wapi la? Mimi sikuwepo.
Lakini tulisema ni mwenzetu na chakula umekula.
Bibi nyamaza, bibi nakuomba nyamaza.
Umechukua chakula unasema ukweli.
Chakula ndo nimekula bosi.
Sasa ndio itakiwa useme ukweli.
Huyu hapa mimi ni rafiki yangu.
Bosi, mimi kweli rafiki yake, lakini mimi sio mwizi. Mimi nasali TAG.
Sheria ni moja.
Ba.
Ukikamatwa na mwanajeshi uruhusiwi kubisha.
Ndio, ndio.
Oh, kweli hiyo iko kweli.
Kubisha kabisa ni makosa.
Kweli.
Sasa huyu kwa sababu anaonyesha jeuri, atabeba adhabu yenu hiyo.
Ndio. Mbebe.
Asante baba.
Na nini bosi, mimi bosi, mimi kweli mimi sikuwepo, bosi, mimi
Tunashukuru.
Niko huku, niko huku, niko huku, niko huku.
nilikuwepo. Na
Niko huku.
bosi, nakwambia mimi wale pale mimi sikuwepo nao. Wewe ni nani kwenye jeshi la polisi? Eti boy, wanaosema koplo sijui nani sergeant, wewe ni nani kati ya hao wawili?
Why you always me?
Ah, Mboneke.
Na
Vipi?
sawa.
Unafanya nini hapa?
Na nanili napata afya.
Ah, unapata afya.
Ndio.
Aya, sawa. Sasa ngoja nikuulize kitu.
Ndio.
Hivi wewe kwa mfano ukapata milioni 500 utafanya nini cha kwanza?
Mimi nipate milioni 500.
Eh.
Maskini, cha kwanza ndajiua ili ni prove wrong watu waliosema ndakufa maskini. Ndio. Unajua hapa niko wapi kiongozi?
Ah, hapana, naona tu pamependeza.
Soma hapa Debi Juice.
Ah, Debi Juice.
Ndo niko hapa, nipo hapa napata afya. Au anauza nanili juisi mbalimbali pamoja na bite.
Ah, nyie kweli.
Alafu anasema sisi najua ni wakina nani? Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana.
Ah, nyie kwa hiyo unakunywa juisi alafu pia unasaidiwa na Bwana.
Ndio.
We.
Lakini ukija hapa sio kwamba labda unasaidiwa na Bwana kulipa hiyo hapo juisi, unalipa mwenyewe. Bwana yeye anakusaidia tu afya na mitego ya shetani kukuondolea.
Ah. Ah.
Ndio, na hizi hapa ni bite.
Ah, hizi ni baiti.
Maana ukinywa hiyo hapo juisi kwa Debi Juice hapa nanili hapa Mbeya nanili karibu na mahakama kuu.
Ah, Mahakama Kuu sio benki ndugu yangu.
Eti benki, eti mahakama kuu, sijui ndafungwa. Mbona naitamka mahakama? Namaanisha benki kuu hapa, forest ya zamani.
Ah, forest ya zamani hapa benki kuu.
Unaiona Mzumbe ipo kwa mbele hivi, yani hapa yani hapa kwenye nanili benki kuu, kwa hapa ndo Devi Juice ambao anauza hii hapa.
Baby juice hapa. Hii hapa.
Hii hapa boss.
Wewe juisi yao tamu. Naweza nikaonja?
Na sisi ndo wale tunaosaidiwa na Bwana.
Naweza nikanywa? Ah, naomba.
Ndio. Wewe ulikuja kufanyaje humu ndani?
Ndio nilikuwa nafuata juisi, naomba.
Ulikuwa unapata juisi?
Naomba. Eh.
Leta hela, leta, toka, toka. Wewe unasema no baba, toka.
Naomba.
We, mbona unanuka?
Nanuka nini? Nanuka nini?
Umaskini.
Yeah.